Hatuhukumu udalali kama udalali. Anauliza, je, udalali unafaa? Udalali hauna hukumu. Hukumu ipo kwenye kile kinachofanywa kwenye udalali.
Inatokea sasa, kwa mfano ukiwa unaenda kununua bidhaa kwa mwenye bidhaa unamwambia bei fulani ya chini au bei fulani ya uongo, na huku kwa mnunuzi tena unaenda kumwambia bei fulani ya uongo, unatengeneza bei zako wewe.
Hiyo sio udalali, huo ni udanganyifu, huo sio udalali. Na ndio maana tukasema kwamba tunataka tuone dhahiri ya hayo matendo yanayofanywa kwenye udalali. Hatuhukumu udalali kama udalali. Hebu eleza udalali wako unafanya vipi? Haya maelezo yako si ndio tutahukumu. Hayo unayoeleza hapo sio udalali, huo ni udanganyifu. Unakwenda kumdanganya mwenye bidhaa na unakwenda kumdanganya mnunuzi. Yaani dalali anachukua pesa kwa mpangaji wa nyumba, anakwenda kuchukua pesa kwa mwenye nyumba, wakati yeye alikuwa alipo na mmoja katika hawa, ima mwenye nyumba, na hasa anatakiwa kumlipa dalali ni mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba ndo akafanya biashara, mpangaji hataki kumlipa dalali. Kwa nini? Kwa sababu mpangaji yeye hajafanya biashara, hajauza. Aliyeuza pale nani? Mwenye nyumba ndo kaingiza hela. Kwa hiyo huyo aliyeingiza hela mwenye nyumba huyu, kwa sababu nyumba yake ilikaa haina maingizo, haina nini, yeye ndo anatakiwa atoe. Ama yule mpangaji yeye amepata manufaa ya kwenda kukaa nyumbani, sio kununua nyumba.